Husi ametumia neno ambalo pengine kwa watoto huenda likawa ni zito, lakini ni kuonesha wakati mwingine wakufunzi huwa wana ile hamaki na pengine wataka kushinda, na wanaposhindwa basi inakuwa saa ingine kujizuia ni vigumu. Hassan.
Umemsikia alivyosema, nafikiri anaizungumzia ngome yake, akizungumzia zile silly goals, anahisi kwamba ni mabao ambayo angezuia, na hata uliona haswa lile bao la pili. Na tangu amekuja, ana uzoefu, amekuwa hapa Kenya tangu hapo. Mechi ni tatu Abula. Naomba na kutamani sana mechi za Thika, Muhoroni na hawa Western Stima zilizosalia zote zipeperushwe moja kwa moja, tujue nani anashuka kihalali.
Stima amebakia na mechi tatu ambazo ni ngumu.
No.
Yuko na Chemelil Jumapili ijayo.
Naam.
Baada ya hapo anacheza na Posta Rangers, alafu Ulinzi Stars.
Rangers.
Alafu kuna timu ambazo hazijacheza mechi 31 kufikia sasa ni Sony Sugar na Western Stima. Kumaanisha bado atacheza na Sony Sugar pia. Kwa hiyo si rahisi.
Si rahisi. Sony Sugar tumeona wazuri, unaona kufika nusu finali ngao ya GoTV. Walifungwa jana na Posta Rangers, na hiyo Posta Sammy Omollo Pamzo amerejea baada ya marufuku ya mechi tatu. Na naweza nikasema ni anajiamini, anawapa vijana wake matumaini kwamba watapambana hadi siku ya mwisho, kinyume cha baadhi ya wakufunzi. Nafikiri kocha wa Liverpool Jurgen Klopp ndio nilimsikia weekend akisema taji lishakwenda na Man City.
Lishaenda, ashakubali.
Huwezi ukasema hivyo na mechi bado. Kwa hiyo nafurahishwa na kauli ya huyu mwalimu kwamba hadi itakapothibitishwa kwamba wanashuka bado atapambana till it's over.
It's not yet over. Na kwingineko, Lawrence Juma na Brian Yakhama walicheka na wavu na kila mmoja na kuwasaidia Nzoia Sugar kuwacharaza mabingwa ngao ya GoTV AFC Leopards 2-0.
Bao la pili la Brian Ihama na Steve Anafanya mambo hapa.
Naam, ni raundi ya 31 ligi kuu ya soka nchini. Kumbuka Gor Mahia tayari wamechukua taji. Tuangalie mechi 9 zilichezwa hapo jana, matokeo yalikuwa vipi katika nyuga mbalimbali, huko uwanja wa Narok ukiwa mwenyeji wa mechi mbili kuanzia mida ya saa 7 hadi mida ya saa 10 mechi ya pili ilipong'oa nanga. Mechi za jana matokeo kama unavyoona mtazamaji. Kabla ya jedwali tuangalie matokeo ya mechi za jana. Kwanza kabisa ni kwamba timu ya Muhoroni ambayo inashikilia mkia ilitandikwa bila huruma Hassan mabao 6-2 na Bandari.
Na unakumbuka tukizungumzia Bandari na balabala zile za matambiko na mambo ya nini uwanjani. Lakini labda naweza nikasema kwamba kikubwa ambacho kimejitokeza katika hizi mechi tukielekea ukingoni ni matokeo ambayo utarajii. Bandari imekuwa na wakati mgumu, lakini angalia kuifunga Muhoroni 6 na si kuifunga
Na Madheka, tafadhali kama unaweza badilisha tuangalie matokeo kwanza kabla ya kuangalia jedwali.
jedwali.
Matokeo ya mechi za jana kabla ya jedwali ndio haya. Bandari Muhoroni nilikuwa tunazungumza nao.
Lavata alifunga magoli 4 kwenye mechi moja, amekuwa on off wanavyosema wenyewe. Na nafikiri ukiona Muhoroni inafungwa mabao kama haya, na hata kabla hapa, kila baada ya miezi miwili Muhoroni imekuwa ikibadilisha mkufunzi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kila baada ya wiki tatu kutakuwa na kilio kuhusu malipo, kuhusu hali za mazingira za wachezaji kule, na matokeo ndio kama haya yanaonekana. Ingawaje naweza nikasema kwamba hata kama itaiaga ligi Muhoroni, pia maswali yataulizwa kuhusiana na ligi ilivyokuwa kwa ujumla mwaka mzima. Leo nilikuwa naangalia kwenye mojawapo wa gazeti la humu nchini mechi ya Nzoia na Leopards. Nzoia ilifungwa FC ilifungwa dakika ya kwanza na dakika ya 90. Na unakumbuka mkondo wa kwanza Machakos FC walishinda ndio, lakini mashabiki walipapurana, Mwalala aliguswa. Sasa hapa Ingwe wameshtaki hiyo mechi, wanashtaki Nzoia, wanasema kwamba mwamuzi ni mfanyikazi katika kiwanda cha sukari cha Nzoia.
Kwa hiyo lazima kuna mbinu fulani ilitumika hapa ama ujanja.
Lakini Abula, kama itathibitishwa, ni kama wewe unafanya kazi Standard kisha Standard inacheza na shirika jingine la habari bila na unakumbuka nafikiri mwaka juzi yalijitokeza kama haya, Andrew Juma yule ukisema ni nduguye Boniface Oluoch, na alichezesha mchezo wa Gor na Tusker, Gor akaishia kushinda.
Alafu mimi ndo mlinda lango.
Lakini nafikiri ni kijisababu tukiangalia Ingwe tangu ameshinda ngao ya GoTV msimu wao ulimalizikia pale.
Na matokeo mengine, Rangers waliowatandika Kakamega Homeboyz bao 1-0, kisha Thika United pia wakachukua ushindi sawia na huo dhidi ya Sony. Tuangalie kwa haraka haraka baada ya matokeo hayo yanamaanisha nini hasa Katika eneo la kushushwa daraja, maanake kuanzia nafasi ya 14 hadi nafasi ya 18 mwisho. Timu zina hatari ya kushushwa daraja ifikapo mwisho wa msimu. Tuangalie jedwali kwa haraka haraka liko vipi hasa katika timu ambazo huenda zikashushwa daraja kulingana na swali nimekuuliza, kama unaona Mathare United, Thika United, Muhoroni na pia Western Stima, timu gani itaepuka shoka la kushushwa daraja? Hassan Zoo Kericho tunaweza sema alama 36, alama 4 juu ya timu ambayo inawafuata Mathare United, wako salama pale walipo.
Wako salama na mechi yao ijayo ni dhidi ya Gor Mahia. Ingawaje hatokuwepo Musa Mohamed, hatokuwepo Alusimbi kutokana na ile kadi tano za manjano. Lakini kikubwa hiyo mechi nafikiri ilikuwa ichezwe Kericho, lakini tumepata ujumbe sasa hivi wanatafuta uwanja mwingine kutokana na hali ya usalama na masuala kama hayo.
Ikabadilishwa.
Zoo msimu wao wa kwanza wamefurahisha ajabu Abula kuwaona na alama 36 dhidi angalia 25 hizi za Muhoroni na unazungumzia hizo mechi tatu.
Wamejaribu.
Kwa hiyo nafikiri pengo walilonalo naweza nikasema wao wanaweza wakanwa maji.
No.
Vita wanaachia Mathare, Thika, Stima na Muhoroni.
Na bila shaka kuhusiana na timu gani itashushwa daraja, tupatie maoni yako kwa nambari bila malipo 22155. Pia unaweza wasiliana nasi kwenye studio katika Twitter @AbulaAhmed, @AliKauleni, @HassanJuma, alama reli Zilizala Viwanjani. Naenda madukani kidogo, lakini tutarejea baada ya muda usio mrefu. Usiende mbali.